In my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. The kiss of wind, there comes an autumn
Kabla ya keki. Mimi nakwenda kama mgeni tu.
day again.
Sasa
Naomba niombe mnipigie magoti
Summer, you've been ghosted.
Zuena Mohamed, will you marry me?
Eh? Shishi. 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 Eh?
I won't get tired of this.
Naomba nimtolea zawadi.
I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze?
Hata mimi natetemeka.
Hii naomba ni
Summer, you've been ghosted.
Nimeing'ang'ania hii jamani. Ish.
Uchebe alishindilia.
Listen to the whispers of the falling leaves.
Yeah.
And look at the glitter on the empty streets.
Will you marry me, baby?
There comes an autumn day
Bwana usimalize ile mbichi.
again.
Bado unataka
Summer, you've been ghosted.
Haya ni mazingira ya Bongo Flava. Mzee wangu Android electronic haya na nini, simu acha mabento vipi?
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted.
Haya, kabla ya kukata keki naomba nisikie neno kutoka kwa Romi,
It's raining on the river and on the apple tree.
atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, kabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema hapa.
I get another shiver with the kiss of wind.
Tukio zito hili. Karibu Romi.
There comes an autumn day
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki, kuna wawili watatu waongee, alafu ndo tuanze kukata keki.
again. Summer, you've been ghosted.
Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena.
I won't get tired of this.
Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wewe tushirikiane hapa katikati kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki.
I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Naomba mnivalishe mtambaa kwanza kabla ya keki.
And look at the glitter on the empty street.
Huu mzigo ambao upo hapo unatoka kwa hawa jamaa wanaitwa Savannah Taylor.
There comes an autumn day again.
Je. Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, subiri kidogo.
Summer, you've been ghosted.
Naomba tusikilizane kidogo. Oya Jumba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Soma.
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day
Shafadhali kabla ya keki. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Kabla ya keki, jamani, natamani
Hata hapa kidogo.
Summer, you've been ghosted.
niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi.
I won't get tired of this.
Shishi. Shishi.
I know it's a blessing to get.
Naomba nimtoe hadharani,
How beautiful can it be to change and I feel the autumn
Kazi.
hata mimi natetemeka,
breeze? Summer, you've been ghosted.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
nang'ang'ania hii jamani. Ish.
UCHEBE alishindilia.
Listen to the whispers of the falling leaves. And look at the glitter on the empty street.
Yeah. Will you marry me, baby?
There comes an autumn day again.
Bwana siulize ile keki.
Summer, you've been ghosted.
Tafadhali unanipenda
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree.
Bwana, shughuli imeisha. Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele.
Get another shiver with the kiss of wind.
Wenye chuki,
There comes an autumn.
wenye husda ni nani? Ebole. Sikino baby. Yeah. SHILOLE hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe, jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuyabadilisha. Sisi tunakuomba urudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Amezidiwa watazamaji na wapenzi wa burudani na watu ambao mnafuatilia tukio hili hapa. Ilikuwa ni time ya kukata keki, lakini bahati mbaya au bahati nzuri Shishi amevuliwa pete ambayo alikuwa amevalishwa na mpenzi wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.